Kuanza uwekezaji ni hatua muhimu katika kujenga utajiri na kufikia malengo ya kifedha. Ili kufanikiwa katika uwekezaji, ni muhimu kujifunza mambo kadhaa ya msingi. Hapa kuna baadhi ya mambo ya muhimu ukitaka kuanza uwekezaji. Namba moja ni malengo ya kifedha. Fafanua malengo yako, tambua kwa nini unataka kuwekeza. Je, ni kwa ajili ya kustaafu, kununua nyumba, elimu au kujenga utajiri? Tambua kama malengo yako ni muda mfupi, wakati au muda mrefu. Hii itakusaidia chagua aina ya uwekezaji unaokufaa. Jambo la pili unalopaswa kujua ukitaka kuanza uwekezaji ni uelewa wa uwekezaji. Unatakiwa kuwa na uelewa wa aina za uwekezaji. Jifunze juu ya aina mbalimbali za uwekezaji kama vile hisa au bonds, mifuko ya UTT na kadhalika. Unatakiwa kuwa na uelewa wa hatari na faida. Kila aina ya uwekezaji ina kiwango chake cha hatari na faida. Fahamu kuwa uwekezaji wenye faida kubwa zaidi kwa kawaida huwa na hatari kubwa zaidi. Jambo la tatu la msingi unaopaswa kujua ukitaka kuwekeza ni usimamizi wa fedha. Unatakiwa kujua bajeti na akiba. Kabla ya kuwekeza, hakikisha una bajeti sahihi na akiba ya dharura. Usiwekeze pesa ambayo huwezi kumudu kupoteza. Unatakiwa kujua kutofautisha uwekezaji. Usiwekeze pesa zako zote katika eneo moja. Gawanya uwekezaji wako katika maeneo mbalimbali ili kupunguza hatari ya kupotea. Jambo la nne la msingi unalopaswa kujua ukitaka kuanza kuwekeza ni ujuzi wa soko. Unatakiwa kusoma na kujifunza. Fanya utafiti wa soko la kifedha, soma vitabu, fuatilia habari za kifedha na jiunge na vikundi vya uwekezaji ili kujifunza kutoka kwa wengine. Jifunze mbinu za kuchambua soko kama vile uchambuzi wa kiuchumi au fundamental analysis na uchambuzi wa kiufundi, yani technical analysis. Jambo la tano la msingi unalopaswa kujua ukitaka kuanza uwekezaji ni kujua mipango ya kodi. Fahamu sheria za kodi. Uwekezaji unaweza kuathiriwa na kodi. Fahamu jinsi kodi inavyotumika kwa uwekezaji wako na utafute njia za kufaidika na mapunguzo ya kodi. Jambo la sita la msingi unalopaswa kujua ukitaka kuanza uwekezaji ni usimamizi wa hatari. Weka mipaka. Weka mipaka ya kiasi cha fedha unachoweza kuwekeza na kiasi unachoweza kupoteza. Usiwekeze katika eneo moja tu, gawanya uwekezaji wako katika eneo mbalimbali za uwekezaji, mfano hisa na bonds. Jambo la saba au unalopaswa kujua ukitaka kuanza uwekezaji ni kufuata ushauri wa wataalam. Shauriana na wataalam kama una shida au hujui wapi kuanza. Shauriana na mshauri wa fedha anayehitimu anayeweza kukusaidia kufanya maamuzi sahihi kulingana na hali ya fedha ya wakati huo. Jambo la nane unalotakiwa kujua ukitaka kuanza uwekezaji ni uvumilivu na msimamo wa muda mrefu. Usiwe na haraka. Uwekezaji sio njia ya kufunga pesa kwa haraka. Uvumilivu na msimamo wa muda mrefu ni muhimu ili kufaidika na ukuaji wa uwekezaji wako. Usiogope mabadiliko ya soko. Soko la kifedha huwa na mienendo ya kupanda na kushuka. Usiogope mabadiliko ya muda mfupi na uzingatie malengo ya muda mrefu. Jambo la tisa linalopaswa kujua ukitaka kuanza uwekezaji ni kufuatilia na kurekebisha. Fuatilia urekebishaji wako, fuatilia uwekezaji wako Na hakikisha unafuatilia uwekezaji wako mara kwa mara ili kuhakikisha unafuata au unatimiza malengo yako. Ikiwa hali ya soko au malengo yako yamebadilika, usisite kurekebisha mpango. Ya mambo kati ya mambo unayopaswa kujua ukitaka kuanza uwekezaji ni kuepuka makosa ya kawaida. Usifuate upepo. Usiwekeze kwa sababu wengine wanafanya hivyo. Fanya maamuzi kulingana na utafiti wako na malengo yako ya kifedha. Usiwekeze kwa muda wa mkopo. Usiwekeze au I mean, uwekezaji unapaswa kufanywa kwa pesa ulizonazo, sio kwa mkopo. Kwa kufuata hatua hizi za msingi, unaweza kuanzisha uwekezaji wako kwa njia salama na yenye mafanikio. Kumbuka, uwekezaji ni mchakato wa kujifunza na kukua. Kwa hivyo, endelea kujifunza na kujikumbusha malengo yako ya kifedha.